Asifiwe na wakaribisha sana siku ya leo katika ibada yetu ya saa 5. Tutaomba pamoja ndio tukaweze kuendelea. Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante, umetupa nguvu na uwezo. Mahali tumefika tunakuita Ebeneza, maana wewe ndiye Mungu ambaye umetupigania. Endelea kutusaidia na kutuonekania, wewe ndiye nguvu na kimbilio letu. Vile ulifanyia Waisraeli na ukafanyia watu kizazi hiki, ukawainua ukawapigania, pia tusaidie na utupiganie. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Mara tena nataka kukaribisha katika jina la Yesu. Tuna ujumbe tu mfupi, jambo moja. Yaani jambo moja, nina neno moja, na hilo neno tutalisikia kutoka kwa viongozi wa kanisa na itakuwa ni baraka. Mimi tu neno langu moja ni kuambia ya kwamba Mungu aliyeumba Israeli, yeye ni mwenye nguvu na ni mwenye kutusaidia na kutupigania. Na kama vile Daudi alisema katika Zaburi 124, kama sio Mungu kuwa katika upande wetu hatuwezi faulu. Kwa hivyo kama mchungaji nawaambia, Mungu awe katika upande wako. Bwana akubariki. Nakaribisha mtumishi wa Mungu, kiongozi wa wanaume Bwana Anthony Macharia awaambie jambo moja katika jina la Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana Askofu, Bwana akaweza kukubariki. Kwa majina yangu naitwa Anthony Macharia. Mimi ni mzee wa hapa kanisani, ninashikilia katika upande wa wazee kama kiongozi wao, na namshukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii ambayo ameweza kunipatia. Nataka tu kwanza ukaweza kupokea salamu mahali ambapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Niseme ya kwamba Mungu akaweza kukubariki ni kwa sababu ameendelea kukulinda na ameendelea kukuhifadhi. Ninajua ya kwamba sisi kama wazee tumekuwa na mipango mingi. Tangia pale mwanzoni wa mwaka huu tulikuwa na utaratibu ambao pia tulikuwa tumeupanga kwa ajili ya kutekeleza kazi ya Mungu na kufanya ikaweze kufanikiwa. Lakini katikati ya ile hali kukawa na janga moto ambalo lililotukia na limeyumbisha ulimwengu wote kwa jumla. Afrika pia imeweza kuingia katika ule utata, na pia katika vijiji na miji popote pale katika ulimwenguni. Kwa hivyo hilo jambo limeweza kuleta utata, limebadilisha mipango ya wazee, limebadilisha utaratibu ambao tulikuwa tunao katika mwakani huu. Kumbuka ya kwamba tulikuwa na mambo ambayo tulikuwa tumepanga hapa kanisani. Ni ya kwamba hili jambo limeweza kutuletea balaa, ni kwa sababu mwezi kama huu wa Mei na April tulikuwa tumepanga, tulikuwa na hali ya kula mbuzi hapa kama wazee, tushiriki pamoja, tuwe na mkutano wetu hapa, tuzungumzane, tujuliane hali, lakini kwa ghafla mambo yakatokea vile. Lakini tunajua ya kwamba Mungu angali bado ana mpango juu ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hili jambo kama vile ambavyo tuliweza kulipokea ni ya kwamba limekuwa ni changamoto. Tumeweza kuzuiliwa kwa ghafla, hatupatani hapa kanisani. Viongozi pia tumeweza kutengwa, tumeweza kufahamishwa kwamba tujitenge na mambo mengi na ni lazima tungeweza kutii lile sheria. Kwa hivyo kile ambacho ningelikuomba mpendwa ni ya kwamba hata kama mambo imesabaratika, kama programu yetu pia imeweza kuwa na uharibifu kidogo, ni ya kwamba bado tutaendelea tu kushikilia, na Mungu ataweza kutusaidia. Kile ambacho ninakuomba ni ya kwamba mpendwa, ni tukae katika hali ya maombi, ni tuendelee kushiriki neno la Mungu ukiwa pale nyumbani, maana hiyo ndio chakula ambayo itakuwezesha kama mtu wa Mungu ukaweze kufaulu katika maisha yako. Tunajua kwamba changamoto nyingi kama pale manyumbani, mambo yalitukia ghafla, mashule yamefungwa, makanisa, utangamano ule wetu wa kawaida huwa tunakutana, mikutano mingi ambayo imeweza kufutiliwa mbali, na kuna mambo mengi pia imeweza kutudhuru katikati ya biashara zetu. Najua kwamba watu wameweza kupata uharibifu mkubwa, wengi wameweza kupoteza makazi zao na vikwazo za usafiri za hapa na pale. Ninajua ya kwamba wengi wameweza kupatana na zile majanga, na pia tunajua ya kwamba kuna hii hali ambayo inayoitwa curfew. Masaa mengi hata wakati mwingine hatupatani. Tunajua kwamba huwa tunakuja hapa hata Thursday, tunakuwa na wakati wa maombi na mambo mengi ambayo imetokelezea imetuzuia kutokuwa katika hali ya mapatano. Mungu ataweza kutusaidia kutoka katika hii hali, na ninajua kwamba wakati utafika na tutarejelea katika hali zetu za kawaida. Kwa hivyo kile ambacho tutafanya ni kwamba wapendwa, tusikate tamaa. Mahali ambapo ulipo, shikilia Injili, simama na neno la Mungu, kuwa mtu muombezi katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 14, Biblia inasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mniamini hata nami. Ni ya kwamba katika nyumbani mwa Bwana kunao matunda mengi, kuna mazao mengi, kuna makao mengi ambayo Bwana ameandaa Na itakapotimilika atakuja ili tuweze kuwa mahala pale. Kwa hivyo tusiweze kubabaishwa na mambo ambayo yametukia ulimwenguni. Usiweze kuondokea katika mambo ya Injili, usiondoke katika ufalme wa Mungu, usiulize kwani huyu Mungu aliniachilia. Yale mambo ambayo tunapitia ni ya muda tu mpendwa. Kwa hivyo kile ambacho tutafanya, tutashirikiana katika hali ya maombi, tutaendelea kusimama katika nafasi zetu, na ninaamini ya kwamba itakuwa ni baraka katika jina la Yesu Kristo. Nikwambie ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Mungu, katika kitabu cha Wafalme, ni ya kwamba hata Gehazi alipotoka nje akaona maaskari wamekuwa wengi na wamezunguka mtumishi wa Mungu Elia, angeweza alimwambia kwamba akaweze kusimama na Mungu akaweze kumfungua. Elisha akamwambia kwamba fungue mtumishi wako macho akaweze kuona ya kwamba wale walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa Wasiria. Kwa hivyo mtumainie Mungu, pande ya Mungu kuna mambo makubwa. Mungu akaweze kukubariki na wapenda sana. Shalom. Mungu akawabariki. Hii hali tunaenda kutoka na tutaenda kutokelezea tukiwa na ushindi wa Mungu. Bwana akaweza kuwabariki. Nataka nikaweze kuchukua nafasi hii nikaweze kumleta dada yangu mwenyekiti wa ladies, kiongozi wa wamama, akaweze kunena nanyi na Mungu akaweze kuwabariki. Karibu sana dada yetu.
Asante sana our brother chairman, Mungu akubariki na zidi kuwainua. Nami kama kiongozi wa wamama naitwa Lina Wangari Kirato. Zaidi ya yote nimeokoka, nazidi kumtumaini huyu Mungu sababu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Wamama nawapenda sana. Nashukuru Mungu ni kwa sababu yenyu, ni kwa sababu najua wamama ni wamama ambao hawatingiziki. Hii ni nyakati ile ambayo Biblia inasema ya kwamba wakati misingi ya ulimwengu itakapotikizwa, mwenye haki atasimama wapi? Nataka kukutia moyo kama mama, wacha tushikilie katika imani, tusiweze kutingizika, tumwangalie huyu Yesu aliyetuita, ni kwa sababu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Tumekuwa na mipango mingi ambayo tumepanga, lakini Biblia inasema ya kwamba nyakati ni za Mungu, na wakati huu ambapo umefika, mambo yametingizika, wengi wamekosa imani, mambo yamekuwa mengi, sauti zimekuwa mingi ambazo tunasikia, lakini mwenye haki Biblia inasema nini? Nilikuwa nasoma neno la Mungu katika kitabu cha Matthew ya kwamba Yesu alipopanda mashua kuelekea ng'ambo lile nyingine, Biblia inasema ya kwamba walipofika pahali kukakuwa na mawimbi pale baharini, na wanafunzi wa Yesu wakaingiwa na wasiwasi. Katika maisha yetu kama Wakristo, mambo yamekuwa mengi. Tuliamini ya kwamba lazima Jumapili tuje kanisani, lakini mambo yamebadilika, hatuji kanisani. Biblia inasema ya kwamba kanisa iko katika roho yako. Bwana asifiwe. Ni vizuri kama mama kushikilia pale nyumbani, himiza familia yako, simama na jamii yako, kuza watu wako katika neno la Mungu, kusanyika mahali pale, wacha tukainue imani yetu, tusiweze kutingizika, tusiweze kubadilisha. Wanafunzi wa Yesu wakamuita Yesu wakamwambia, je, haujali ya kwamba tunaangamia? Lakini neno la Mungu linasema nini? Ya kwamba Yesu akasema ya kwamba kwa nini mmekuwa wenye imani ndogo? Nami ninakwambia kama mama ya kwamba usiwe mama wa imani ndogo. Inua imani yako mbele za Mungu. Eza kuinua imani yako mbele za Mungu. Wacha tuendelee kufanya kazi hii. Yaani wakati hata kama we are limited, hatukuji kanisani, lakini sisi tutaendelea kuangaliza macho yetu mbinguni. Kama mama ni sisi twaweza simamisha hata katika mataifa, sisi ndizo tunaweza kusimamisha. Maneno yako yakawe maneno ya tumaini katika jamii yako. Wakati wewe mama utakosa matumaini katika jamii yako, hakika kutakuwa na mawimbi katika ile nyumba. Lakini mama ukiinua imani yako ya kwamba utanena maneno ya ushindi, utaambia jamii yako, hata kama kule nje kuna mambo mengi, hata kama kumekuwa watu wamepoteza matumaini, sisi tuna matumaini kwa Yesu aliyetuita. Kwa hivyo mama, nataka kukuhimiza jambo moja, usikate tamaa. Biblia inasema katika Zaburi, kilio ni cha usiku, lakini asubuhi Bwana ataleta furaha ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo jitie moyo, shikilia katika imani. Kama vile tunaendelea katika maombi, shikilia lisaa lako, usikome kumuita huyu Mungu. Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa akitembea akampata mama mjane ambaye alikuwa ameachwa na mtoto wake. Yesu anasema ya kwamba alipoona machozi ya yule mama yalimguza Yesu. Kwa hivyo hata wewe mama, Machozi yako yaweza mguza Mungu, machozi yako yaweza badilisha hata katika taifa hili, katika area yako. Inua bana ya Yesu juu. Wacha tuendelee kumkimbilia huyu Yesu. Nataka kuwahimiza jambo moja, ya kwamba hata kama kumekuwa na mipaka, mambo mengi, wacha tuendelee kusupport hata kazi ya Mungu. Nataka kukuuliza kwamba wakati mnakutana katika nyumba yako, mnapofanya ibada zenyu, hakikisha ya kwamba Biblia inasema kwamba ibada haikamiliki bila matoleo. Weza kutoa, tuma katika zile namba, tuko na namba katika screen zetu, tuma katika ile namba sadaka yako, tuweze kushikilia kazi ya Mungu wakati misingi ya ulimwengu itakaposimama. Hilo ndilo swali na wachia kama wamama. Wakati misingi ya ulimwengu itakapotikizwa, mwenye haki utasimama wapi? Kwa hivyo kama mama, kumbuka ya kwamba ninakupenda sana, usikate tamaa, usibadilishe. Wacha tuendelee kumshikilia huyu Mungu, tumtumaini huyu Mungu, maana ni yeye ako na jambo la mwisho katika maisha yetu. Mbarikiwe sana na wapenda sana, na tuzidi kuinua maombi, tusikate lisaa letu la maombi, tuendelee kumuita Mungu, na najua yote yanaenda kuisha, kwa sababu kilio ni cha usiku na asubuhi Bwana analeta furaha katika maisha yetu. Mbarikiwe sana na wapenda kama kiongozi, na wapenda sana, tuendelee kumuita Mungu. Amen. Nataka kumkaribisha kiongozi wa vijana, our brother Samia. Karibu sana.
Praise God. My name is Yeltsin Samia, and I'm the leader of the youth family at Victors Faith Church under Bishop Dr. Edward Muchiri. I want to thank God for this moment he has given me, just to say, to talk to you, to talk to my brothers, you as my brothers, my sisters. We are the sons and daughters of the Most High God. And I want to thank God for this moment that I want to share something a little bit, something small, okay, something bit. I want to share about the, let us continue having the intimate with our God. Let us intimacy with God. During this moment, maybe you are seeing that we don't commune together, we are far, very far from each other. But this moment, when you are alone there, when you are there at your house, your parent, maybe you are living alone in that house of yours, let your intimate with God continue. I want to share, the Bible says in Psalm 73, in Psalm 73 verse 20, it says that, as for me, it's good to be near God. It's good to be near to this God, because the word is telling us that if God is not for us, who can be against us? So if you are near with God, you learn to be like Him. You learn more things about Him. So let us continue being like God. Let us continue being near to God. Let us continue calling Him each and every moment in our lives, because we need Him. During this COVID moment, wengine tumekuwa na wasiwasi mwingi sana, tunaogopa. Let us not fear. For the Bible tells us that for God did not give us spirit of timidity, but spirit of love, power, and self-control. So let us be there. Let us pray for one another. I remember when we used to meet, we used to have these prayer partners. Text that person, text that friend. Mjulie hali, muulize anaendelea aje, anafanyaje, how is he coping up with this environment? I know it's not easy, it's difficult. Yeah, wengine 20 job, hustle ndio hizo zimeenda chini kiasi, but at least text somebody, text that friend, mjulie anaendelea aje. Kuna wengine maybe alienda ushago. Yeah, let us follow them. Let us be there for one another. Yeah, salamiana, gotiana. Kama uko WhatsApp, there's a group, tuko na group ya Victors. We normally challenge one another. We normally have our prayer time. Tuko na prayer time since morning. Every person ako na 1 hour of prayer. At least make sure you are doing it. Make sure you are praying. Whenever kama uko na happiness, pray. If you are sad, pray. If you are doing good, pray. At any moment, pray and pray and pray. Let us continue praying. Let us continue praying for this moment, so that at least tuombe, so that we pray, but by next Sunday tuko tuna meet pamoja kama youth, but we believe upon God, because He says that He has given us power to do anything. He has given us power in His name. So I want to thank you. Let us continue praying. Let us continue praying for our church. Let us continue praying for our country, that may God give us strength, that may God have mercy on us. I thank you so much. Tuendelee kuombeana, pray for our leaders, pray for our leadership, even pray that this year tuko tumepanga vitu mob sana kama vijana, tuko tumepanga like tuko tunasema kwamba this year lazima tuende tutembee Kitale. So pray for that. Pray that hii stuff, hii corona iishe, na we back and serve God and continue thanking God, kwa maana yeye anaweza yote. I thank you so much. I love you. May God bless you. Wakati nataka niwakaribishie anayesimamia huduma ya watoto. Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Ni wakati mzuri sana tukiwa kama watoto, na wasalimu wote mkiwa nyumbani. Bwana awabariki sana. Asubuhi ya leo tunampenda Mungu kwa sababu amekuwa pamoja na sisi, hata kama changamoto zimekuja sana kwa sababu ya magonjwa, tumefungiwa nyumbani. Najua ya kwamba kuna challenge mingi sana huko nyumbani, lakini tunamwamini Mungu ya kwamba ataendelea kutubariki, ataendelea kutuinua kwa sababu ya tunajua ya kwamba mambo mengi inakujaga kwa wakati, na kwa wakati huu ni majira ya magonjwa ya corona, na tunajua inakuja kufika mwisho na tuanze majira ya furaha. Na kwa hivyo hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Tukiwa watoto tulikuwa tumepanga mambo mengi sana, tulikuwa na VBS, tulikuwa na camp, na kwa hivyo msikufe moyo, mjitie nguvu, muombe Mungu ya kwamba Mungu anaenda kumaliza hii haja ya corona, na tutaendelea katika maisha yetu ya masomo. Hata kama tumesimamishwa kwa masomo, hata kama hatuendi shule, usikufe moyo ya kwamba Mungu anafikisha wakati wake, na tunaendelea kurudi mashuleni, tutaendelea na chachi yetu vile tulikuwa tunakutana, hata kama ni watoto wadogo, vile mlikuwa kwa klasi yenu, mlikuwa mnatamani kukutana kila Sunday, kukutana kila Jumapili. Unatamani hiyo siku ifike na urudie mambo yako ya kawaida. Tukiwa nyumbani, tukiwa watoto, ya kwamba watii wazazi wenu, kama vile kitabu cha Ephesians kinasema ya kwamba tutii wazazi wetu, kama ni mambo ya Mungu, ya kwamba tumtii Mungu, tukue watiifu kwa Mungu, tukue honest kwa wazazi wetu. Wacheni tusiradarade na huko, kwa sababu kuna magonjwa mengi. Wewe ukiambiwa na mzazi ukae nyumbani, kaa nyumbani, ndio wakati ule baba yako ama mama yako atakupata nyumbani. Usiwe wa kuradarada, usiwe wa kuzurura huku kijijini, ya kwamba ukae nyumbani vile tumeagizwa na sheria na sheria ya Kenya ya kwamba tukae nyumbani sisi wote watoto. Kwa hivyo wakati kama na huu, vile tu unafanya tu study zako, hata kama ni online, ya kwamba endelea hata kusoma Biblia. Wakati mama yako na wazazi wanaomba, enda mahali pale, hata we ogoza, obea chai, obea chakula, obea jambo lolote lile wazazi wanafanya, hata we jifunze. Chukua Biblia, soma mistari miwili mitatu. Vile tulikuwa tumesoma VBS last year na last year yote, chukua kitabu anza kurevise. Vile una revise mambo ya shule, hata mambo ya kiroho, endelea kurevise mambo yako, na ndio usififie kiroho, usikuwe na shida ya Mungu. Hata ukirudi katika church ati hutakumbuka memory verse yote, endelea kukumbuka mambo yale ulifundishwa, na Mungu ataendelea kutubariki. Things tunaendelea na kuomba. Ukumbuke lisaa lako lile ulitaja ya kwamba utakuwa unaomba, ya kwamba tunaendelea na maombi, hatujakoma. Ni lazima tuinuke, ni lazima tuamushe, tuinue hiyo kipawa ya kuomba, ndio ukikuwa mkubwa ya kwamba hutatoka kwa ile njia ya maombi. Kwa hivyo kila mtoto anaendelea na kuomba lisaa lake. Things wote wale walijiandikisha ya kwamba wasisahau na hiyo lisaa, na ili tuendelee kumuita Mungu, na mambo mengi yatakuwa yakitendeka kwa siri, kwa sababu Mungu wetu anatuambia tuombe kwa siri naye atatujibu kwa wazi. Mungu awabariki sana wazazi, mchunge watoto, mkuwe ndiwe guide mzuri ya kuguide watoto wako. Bwana awabariki sana. Tunawapenda nyinyi wote, tunawapenda hata mkiwa nyumbani, hata kama hatukutani, ya kwamba kiroho tushikanishwe na roho wa Mungu, na ya kwamba Mungu ataendelea kutubariki, na Bwana awabariki sana. Amen.
Asante.
Praise God, brethren. I hope everyone is well and keeping safe and praying for this situation. I'm Ann Jambi, Victors Faith Church Youth Chair Lady, and I'd like to encourage everyone this morning that we should live in hope for Christ. We should have a glorious hope, a hope that cannot be cut short by this pandemic, a hope that cannot be shaken by the situation that we are facing today and these past months that there are. It has taken long, but we should still hope in Christ that one day everything is going to be okay. The Israelites took very long time in Egypt being under captive, but at the end, God came and rescued them. God came and released them from the hand of Pharaoh. And this day, let us pray to God. Let us hope in Him that He'll come and release us from the hands of this corona thing.
And I'd like us to read from the book of 2 Corinthians chapter 3 verse 12, and it says, "Because we have this hope, we are strong." This pandemic requires a strong person. It requires a bold person, and we can only get this from having hope in Christ. Let us have a hope and let us face this time with sober-mindedness and that is firmly anchored into the hope of the gospel. A hope that cannot lead us in doubting God. A hope that is strong, a hope that will emerge in courage. According to 1 Thessalonians chapter 5 verse 8, it says, "But we belong to the day and we should be sober. We must wear faith and love as a breastplate, and we should wear hope of salvation as a helmet." Let our helmet be of hope, that it's covering us in waiting for God, in waiting for greater things to happen. And let us also rest in the sovereign hands of God. But even though we are assured of his sovereignty, let us all take responsibility. We shouldn't let this thing for other people to curb it, but it's the responsibility of each and every one person, the responsibility of an individual to help fight this pandemic. We've been given directives. We have God's directive, that is his word. Let us hope in his word. Let us read his word and having hope that everything is okay. We also have the government directive. Let us stay safe as we've been told. Let us keep social distance. Let us avoid those crowded places. Let us stay at home if you can. But if you have something pressing, you can go out, but keep safe, wear your mask, and all this, it's gonna pass. We've been directed by God. Let us obey. And this is the time that we should obey everything that we've been told. Let us not be ignorant, because we've surely seen that this thing is deadly and it has taken the lives of very many people. Why don't we just help out in everyone, with the churches and everything? For now, every person is looking at the Christians, and why would we even hide behind everything in this time instead of coming out in the front line and helping curb this issue? And to the young people, I know we have all embraced internet, we've all embraced this social media. Why don't we use this to reach out to the people, to reach out to those that are weak and have lost hope in Christ, to reach out to those people that they don't see the light, they're only in darkness. We don't have that opportunity to go and evangelize. We don't have that opportunity to go and reach out to the people. But through our internet or through our social media platforms like Instagram, Facebook, YouTube, WhatsApp, let us try and use those to reach out to the people. Many comedians, many artists, they use social media platforms to reach out to their fans. Why don't we take that as an opportunity this time to go and reach out to the people? I read from the book of John chapter 16, verse 33, and it says, "I have said this to you, and that in me you may have peace. In the world you have tribulation, but be of good cheer, because I have overcome the world." God has already overcome the world. God has already overcome this pandemic. Let us trust in him. Let us have faith in him. Let us hope in him that we will one day wake up and this thing is all gone. We will go back to our normal lives. We've always taken granted going to church. Many people, it's on a Sunday morning, they don't feel like going to church, but now many people are craving for that. Why don't we pray? Because we've been told a prayerless church is a powerless church. A prayerless person is a weak person. Why don't we pray and become powerful? Why don't we pray and become strong in the word so that many people will see us going strong and they'll always want to engage themselves with the God that we serve. We should not ashame our God this time, because he has never ashamed us. He's always faithful, and let us all remain faithful to him. Be blessed. Amen.
Kabisa, tunajua Mungu amekuwa ni mwema. Tuendelee kunawa mikono, tuendelee kuangalia meo yetu, tuendelee kuvaa barakoa ama zile zinaitwa masiki.
Na tuendelee kujiweka mbele za Mungu. Acha tuombe pamoja tukamilishe ibada yetu. Mwenyezi Mungu, twasema ni asante, umekuwa ni kimbilio na tumaini. Bariki wazee, bariki wa mama, bariki vijana, bariki watoto chipukizi na hata watoto wetu. Wewe ndiye kimbilio na tumaini letu. Najua kuna jambo moja, na jambo moja ni ya kwamba unatupenda, unatubariki na unatutendea mambo makubwa. Asante, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Bwana akubariki, endelea kujumuika pamoja na watoto wako na familia na watu wote, na Bwana aweze kuwabariki. Shalom, shalom.